Ndio leo hii mnaona nyinyi wenyewe maandamano kwa mfano yaliyotokea juzi hapa. Malalamiko yalikuwa makubwa ni juu ya maadili ya viongozi. Au hamjasikia? Maana labda mzee mwenzetu hapa mnaishi ndani ya nyumba tu, au ya juu ya mtaani. Wanalalamikiwa, tunalalamikiwa viongozi. Kuna mtu mmoja kule anaitwa Ali Edha. Ana petrol station zake za Lake Oil. Zimechomwa zile kwa sababu zinasema za Ridhiwani. Zimechomwa zaidi ya 92 kanambia. Sasa imagine mtu zinachomwa nani zake kwa sababu tu watu wanahisi fulani ndio anamiliki hizi. Sasa nyinyi tuiteni. Anzeni na mimi waziri wenu. Niiteni hapa, niulizeni, bwana Ridhiwani, hebu tuite. Lakini wakati huo mnapoita, kwa sababu unajua hakuna mwizi anayekubali kwamba mimi ni mwizi, si ndio? Tafuteni ushahidi. Njooni hapa, baada ya kuniita hapa, iteni press conference hapo, semeni tumemwita Waziri Ridhiwani Kikwete, tumemuoji na tumejiridhisha kwamba katika hili hahusiki au katika hili anahusika. Waambieni sasa walio na ushahidi wa ziada waulete. Ndivyo mtaisaidia serikali. Hamwezi kukaa kimya nyinyi mkataka viongozi wa serikali wajitetee wenyewe huko, ni uongo mtupu. Hili jambo Mheshimiwa Jaji hatujafanya vizuri. Hatuna sababu ya kumwogopa mtu.